Yeah, kwa mwaka huu 2023, jana kama sio juzi tumepata taarifa kidogo za kuhuzunisha.
Mm.
Na hapa nakupeleka moja kwa moja 254 Kenya, ambapo bwana Kenya wamepata msiba wa kumpoteza moja kati ya model na fashion designer mkubwa sana kutokea nchini Kenya, anaitwa Edwin Chiloba.
Mm. Yeah. Nimeiona hii.
Umeiona hiyo eh?
Sema nimeipitia juu juu kwa sababu jamaa sijawahi kumfuatilia ki.
Yeah, Edwin Chiloba ni moja kati ya model na fashion designers wakubwa sana kutokea nchini Kenya.
Ah, okay. Mm.
Na mimi kwa simjui kabisa. Nadhani story yake ndio imefanya niweze kumjua tu kwa jina, lakini bado sijamdigi.
Yeah, sasa juzi amekutwa amefariki kwenye mtaro hivi, ametupwa kwenye mtaro ndani ya sanduku.
Du.
Si umeelewa eh?
Mm.
Inasemekana kuna gari lilikuja ambalo lilikuwa halina, limefichwa plate number.
Mm.
Namba zake hazikuwa zimeonekana. Si umeelewa? Alafu likatupa sanduku hivi. Baada ya kutupa sanduku wakaondoka. Lakini pale katika yale maeneo ambalo lile sanduku lilikuwa limetupwa kulikuwa kuna madereva bodaboda, dereva bodaboda ambaye alikuwa yuko maeneo yale.
Mm.
So baada ya dereva bodaboda kuona kile kitendo, alitoa taarifa moja kwa moja polisi kwamba kuna container limekuja limetupwa hapa na hatujui ni la nini, si umeelewa?
Mm.
Lakini pia kilicholeta taharuki zaidi ni kwamba container hili, I mean, gari hili ambalo limekuja kutupa container, plate number zake zimefichwa. So polisi walifika eneo la tukio na kwenda kuangalia container na kukuta ndo mwili sasa wa marehemu Edwin Chiloba ambaye ni moja kati ya model na
Da.
E bana, nimesikia pia ya siku ambayo katoweka, yani siku ambayo kapotea ni siku ya mkesha wa mwaka mpya.
madesigner wakubwa sana.
Kwa hiyo baada ya tu kusherehekea mwaka mpya, wauni wakamdaka.